Kipaji kinaweza kumsaidia mtu sana maishani mwake na akafanikiwa vizuri sana kuliko hata angeenda shule. Ukitaka kujua maana nzuri ya kipaji, wacheza mpira na wale wakimbia mbio, yaani haiwi ngumu kwao. Kwa hiyo kipaji chako kinaweza kuleta mafanikio katika jamii, mafanikio kwako binafsi, ukikigundua kipaji chako. Kwa kutofautisha, naweza kusema kipaji ni mwilini, eh? Haijalishi dini, haijalishi nini, ni mtu anazaliwa nacho. Lakini karama ni za rohoni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Karama zinatolewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufaidiana. Karama hailipiwi. Mathayo 28, mmepewa bure, toeni bure. Karama hailipiwi. Kwa hiyo mara unapokuwa ndani ya Kristo, una karama yako. Roho Mtakatifu anakupa karama. Roho yule yule mmoja anatupa karama tofauti tofauti kwa ajili ya kufaidiana. Hakuna mtu ana karama zote tisa, hayupo. Kila mtu ana karama, wengine mbili, wengine moja, lakini hakuna mtu ana karama zote tisa. Sio ukachanganya na matunda ya Roho. Karama hii imekuwa hivyo kwa ajili ya mtu mmoja asije akajisifu kwa kuweza kufanya yote. Tofauti na vipaji, karama hazisomewi. Karama unawezeshwa na Roho Mtakatifu na unaendelea kuichochea karama. Unavyoweza kwenda kwenye mziki na ukajifunza kwenye shule ya mziki namna ya kuimba, namna ya kuigiza, namna ya kuchonga. Karama inachochewa kwa neno la Mungu. Kwa kuwa sasa umejua tofauti zake, tutaendelea kuona namna unavyoweza kugundua karama yako, kwa sababu karama yako itasaidia kutenda kazi ya Mungu. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Na hii ni sehemu ya kwanza ya tofauti ya karama na vipaji, namna ya kutambua karama, namna ya kuitunza karama na namna ya kuitumia karama. Na karama ni nini na ni zipi kiroho, kibiblia. Mpaka tukutane tena, usisahau Bwana atakupigania, kazi yako kunyamaza kimya. Remain blessed.